Bwana, habari ambayo ina trendi sana hivi sasa inahusiana na klabu ya Simba kuachana au kumfungashia virago kocha wake mkuu Pablo Franco Martin. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, klabu ya Simba wametoa taarifa kwa umma wakielezea ni kwa namna gani wameachana na kocha huyo Pablo Franco Martin. Kama taarifa hii ya Pablo Franco Martin kufukuzwa Simba imekugusa, tuambie hapo katika comment section tujue kwamba imekugusa vipi, au ulikuwa unamkubali ama humkubali. Simba wamepoteza au wako sahihi kumwacha Pablo Franco Martin? Taarifa kwa umma ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake kocha Pablo ameiwezesha timu yetu kutwaa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na kufikia robo fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumalizia msimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Vile vile, klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili za kuvunja mkataba na kocha wa viungo Castro Reyes. Klabu inawatakia kila laheri kocha Pablo Franco na mtaalamu wa viungo Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Simba nguvu moja. Imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, leo Juni Mei 31 mwaka 2022. Naam, hiyo ni taarifa kwa umma ambayo Simba wameitoa baada ya kuachana rasmi na kocha wao Pablo Franco Martin. Na ikumbuke tu ya kwamba Pablo katika vitu ambavyo amevifanya Simba, kikubwa ni kutwaa Kombe la Mapinduzi, kitu ambacho Simba hawajaridhika nacho, kwani klabu bingwa Afrika walikuwa wamewekeana malengo ya kufika angalau nusu fainali, kitu ambacho hakufanikiwa. Kuchukua ligi kuu Tanzania bara nako pia hakufanikiwa, na kuchukua kombe la FA pia hakufanikiwa. Hivyo tunaweza tukasema malengo makubwa ya klabu kocha Pablo hajayafikia. Hivyo Simba wameona wamekaa mezani na kocha na kuacha au kuvunja mkataba wao ambao ulikuwa ukiendelea. Na hivi sasa watu wanajiuliza, nani atakayekuja kutwaa mikoba ya Pablo Franco Martin? Nani atakayechukua nafasi ya Pablo Franco? Hii ni moja kati ya maswali mengi sana, lakini nikujuze tu mpenzi wa Malecom, sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kukujulisha wewe kila ambacho kitajiri, tetesi na za usajili na habari zote kuhusiana na kocha mpya wa Simba utazipata hapa Malecom. Lakini cha kufanya